Kuimarisha, kuhuisha utani wa jadi. Lazima uhuishe utani wa jadi. Bila utani wa jadi tutatengeneza uhasama wa jadi. Misingi ya utani wa jadi tuliikuta vizazi na vizazi. Kwa moja ya kazi niliyoifanya ni kurejesha utani wa jadi ambao bila kuficha, bila kusema kupindisha maneno, umeleta hamasa mpya kwenye mpira. Nasoma sana comments, naona baadhi ya watu washabiki wa Yanga walivyomiss amsha amsha hizi za utani wa jadi kwa wiki moja tu, nacheka kweli. Lakini kuna wakati walinizodoa, walinichora, walinidhihaki, lakini mimi sikuwahi mahali, ninyi mashahidi, kwenda kulalamika wala kushtaki popote, kwa sababu nilijua hawa nao wanakosea kama binadamu, lakini tunasimamia katika misingi ya utani wa jadi. Lakini nikenda mpirani kwenye mechi zao, hao hao watani zangu ambao baadhi yao wananizodoa ndio watakayeomba mnaita nini, selfie, ndio watakayenishangilia, ndio watakayeomba kila kitu, marafiki zangu wengi sana. Na nimetengeneza uhusiano mkubwa wa kutengeneza mpira katika njia sahihi. Napita klabu ya Yanga. Mimi ni msemaji ambaye nikitoka kwenye nafasi safari zangu, wakati mwingine narudi nyumbani, napitia ile mtaa Twiga, na paki gari pale, nashuka na wafuata wale wazee, shikamoo, Tanzania pale tutacharurana na wachela kawa, asanteni asanteni. Nilitengeneza hiyo kwa sababu tu ya watu waone mpira sio uadui, lakini lazima nao kama binadamu, inawezekana kuna mahali niliongea kitu ambacho kiliwakwaza kuhusu Yanga. I'm sorry. Lazima. I'm sorry. Lazima nitakuwa nimeteleza tu. Wakati mwingine nilizidisha kweli, lakini intention ilikuwa nini? Kuleta hamasa na dunia ya mpira sasa hivi mitandaoni. Sina chuki na Yanga, ni watani zangu. That's it. That's it. Na kwa kufanya hivi niliongeza idadi ya mashabiki, ingawa inaonekana kama vile ikisemwa hivi kama ndio ile inasemwa Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, haitakiwi isemwe, ni haramu kusema. Ukweli utabaki ukweli tu. Kazi fulani niliifanya imeongeza hamasa ya mpira wa miguu wa Tanzania. Huwa nawatania partners wangu na client wangu Azam, naambia hizi mnavyoweka hii ni hela hii, hebu nitengeneze hata 0.1% kwa kuna mtu kafanya kazi ya nyinyi kufanya kuwekeza zaidi kwenye mpira. Imeongeza hamasa ya mpira. Na jamaa sema Simba ilikuwa inajaza kabla ya big match. Wanawaita hapa, natoa na makauli mbiu ya kila aina, na kwenda kwenye radio moja moja, TV moja moja mwenyewe hadi vipindi vya usiku. Nakumbuka mechi moja na Al Ahly, tumetoka kula 5-5 mara mbili na Vita na Ahly. Mechi iko Jumanne. Wananiuliza Haji itakuwaje mechi ya Al Ahly? Nikaambia cheni. Nikampigia Patrick Nyembela. Nikamwambia nataka kwanza kipindi kimoja, nataka kutengeneza kitu kiingie kwenye ubongo wa watu. Nikaja na ile Simba hata ikicheza na Barcelona Dar es Salaam watoki mtu. Nitaka kutengeneza imani tu kwa washabiki. Ushakula 5-5 mara mbili, unawaambiaje Tanzania? Lakini nilijaza watu pale. Wanasema walifanya wao. Wallahi alazim. Ni nyongeni, lakini haki zangu nipeni. Hakukuwa na namna huko nyuma Simba ilikuwa inajaza mechi za Champions League. Haipo. Mimi nimeenda mpirani, nimezaliwa, nimekulia katika mpira. Haipo watu 60,000 ushakula 5 mara mbili. Mechi moja na Nkana the Devils nilifanya press pale Msimbazi. Mimi ni mashahidi ndugu zangu. Ilikuwa ni balaa. Nakuja na do or die ni balaa. Najitoa kama wazimu hivi. Leta hamasa, nashukuru. Inawezekana isiheshimiwe hiyo, lakini kuna siku dunia itakumbuka hata jema hilo moja nilolifanya. Hayo kama mengine ni mabaya.